Kuja kumshuhudia na kumpokea Pius Mpenda, bondia ambaye amekuja na mkanda wa WBC baada ya kumpakaza mtu kule nchini Uturuki. Lakini pia yupo kiongozi wa kamisheni ya ngumi, makamu wa rais tunaye hapa. Lakini moja kwa moja kwanza tumsikilize Pius Mpenda. Pius, bwana hongera sana kaka.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania. Kwanza kabisa nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kwenda nchini Uturuki na nimeondoka salama na nimerudi salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Bwana mkanda mkubwa umefika, nataka utupe picha ilivyokuwa pale nchini Uturuki, kuingia kwako, maandalizi. Tumekuwa tuna mazoea mabondia wetu wakienda nje tunaambiwa wanakwenda kumaliza, wanakwenda kupandisha watu ngazi, lakini wewe umekwenda umempasua mtu vipande vipande. Tupe picha ya Uturuki ilivyokuwa.
Yanayosemekana yanaweza kuwa ni ya ukweli au yanaweza kuwa sio, yakawa hayana ukweli, ila binafsi yangu mimi pamoja na gym yangu nzima, timu yangu ya Nakozi, sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kupata ushindi. Tukipoteza tunakuwa tumepoteza. Kwa mimi napokuwa nimetumwa kazi huwa nakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Uturuki nimekwenda na nimeshinda kwa pointi za majaji wote watatu. Ya, nimemkosa kosa KO ila nikaachana nayo. Nimemkosa kosa KO. Nimeona kabisa nilikuwa namaliza ila nikaona huku ugenini huku nisije nikachanganya changanya mada. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikashinda tu, nimempiga vizuri sana.
Kuna dhana inasema ukiwa ugenini labda mpige mtu KO, lakini wewe point tu umechukua kwa majaji watatu. Unafikiri hii dhana ya kwamba labda mpige mtu KO ina uhalisia hata kidogo?
No, sio kweli. Sio kweli kwa sababu sio mara ya kwanza nashinda ugenini kwa point. Nimeshinda ubingwa wa dunia WBU Uganda kwa point, na huu nimeshinda ubingwa wa dunia vile vile WBC kwa point. Kwa hiyo sio kweli kusema mpaka umpige mtu kwa KO ndio upate ushindi. Kikubwa ukifanya mazoezi, ukimpiga mtu vikionekana unashinda. Maana hata tumeona hapa nyumbani sisi wenyewe tumepigwa hapa kwa point nyumbani. Ya, tuliona hapa nyumbani tulipigwa kwa point. Yeah.
Pius, hongera sana kwanza kwa kuweza kushinda pambano nje, lakini tunataka tufahamu siri ya kushinda hili ni pambano la tatu kushinda nje ya nchi ndani ya miezi 11. Siri yako ni nini, Pius?
Sisi ni kujitambua, tuna kujitambua unachokifanya, pia kuheshimu unachokifanya. Ukijua we ni nani, yani ukijijua we ni nani na kazi yako ni ipi, basi utaitendea kazi, utaifanyia kazi kazi yako kiufupi. Kwa hiyo yani siri kubwa ya ushindi wangu mimi pamoja na makocha na uongozi wangu mzima na kocha wangu, sisi tunajua sisi kazi yetu ni ngumi. Kwa hiyo ina muda wote sisi tunaishi katika mazoezi. Kwa hiyo kazi ikitokea muda wote tunafanya.
Ndio.
Yeah.
Kabla ya hapo ulishinda dhidi ya Jacobo Maganga. Pambano lile lilikuongezea morali au lilikutia chachu kuelekea katika pambano hilo la nje?
Yeah. Yeah, Jacob Maganga pale nilikuwa napitia kama sparring. Ndio maana nilikuwa nacheza sana kwa kurelax.
Kulikuwa na figisu zozote hapo? Manake umezungumzia swala la ulinzi. Kulikuwa labda na figisu zozote kule katika lile pambano?
Kama kawaida figisu lazima ziwepo, maana yake sisi kule ni wageni. Figisu zimetokea nyingi kwa sababu kikawaida wa mbongo au unaweza nikasema Mtanzania hana nafasi ya kushinda Ulaya. Kwa hiyo Pius amefanya kitu cha ajabu kabisa Tanzania, yani ni jambo la kumpa maua yake wenyewe, wanasema watu anatakiwa apewe maua yake. Pius amefanya kitu cha kikatili sana, amemwaga damu sana mpinzani raundi zote 10. Kwa hiyo haikuwa no way out, lazima apewe ushindi, ilikuwa ameshinda kwa majaji wote. Kwa hiyo figisu zilikuwepo na hata airport walifanya tukadelay ndege, ikabidi sisi tutumie gharama zetu kwenda kulala hotelini na kesho tuanze safari mpya. Kwa hiyo figisu zipo na wazungu hawapendi sisi tushinde nje ya nchi. Kwa hiyo figisu zipo kwa wazungu.
Nataka utuambie, tuko wengi hapa duniani tutazama, watu wanatamani kuona mkanda. Tumeshinda, mkanda wetu uko wapi? Lakini pia kunasemekana kwamba tumeambiwa tuje sisi Tanzania kwanza, alafu mkanda utatufuata. Hasa haya kwenda kuambia watu wa kawaida, unawaambiaje wewe ambaye ulikuwa Uturuki pale, mkanda wetu uko wapi?
Mimi kama kiongozi na mkurugenzi wa kampuni ya Right Way Sports Promotion nimehakikisha kwenda kuonana na balozi wetu ambaye yupo Ankara kule Uturuki, Bi Aisha. Nimeenda kukutana naye nikaweza kuongea naye vizuri na akanihakikishia, akanipa assurance kwamba mkanda utawasili Tanzania ndani ya wiki mbili hizi hapa, lazima ufuatilie na mkanda utawasili na utamfikia Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima mkanda umfikie Mama Samia Suluhu Hassan.
Tanzania waondoe hofu kwamba labda Namna.
Yani hakuna hofu, hakuna tatizo lolote. Maana yake mkanda wetu sisi ulikuwa ni WBC Peace Title na mkanda walioweka mezani ni WBC Silver Title. Maana yake sisi tungepoteza ingekuwa ni advantage kwa bondia wao kumpa mkanda mkubwa, ila Pius ameonyesha umaridadi na weledi mkubwa kuweza kuutaka ule mkanda wa WBC Silver, lakini mwisho wa siku wakafanya amendment ya kutaka kutupa ule mkanda ambao tuliosaini, ila kutokana sisi ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuchezea WBC kubwa nje ya nchi na tumeichukua, basi ule mkanda lazima ufike Tanzania, manake viongozi wetu wa nchi wa serikali wako pale na wanalifuatilia hilo swala, na tumewachia mawasiliano ya TPBRC, BMT na taarifa imewafikia serikali ya Tanzania kabisa kama mkanda lazima ufike Tanzania on time.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.